Naitwa Emma. Sawa. My name is Emma. Natokea Mlimani, nafanya kazi Mlimani City. Sawa. Nilikuwa katika maeneo hapa nikiwa nafanya biashara zangu, harakati zangu za kutafuta maisha. Sawa. Nikawa nimeona ajali imetokea hapo. Tukaenda kuangalia ndugu zetu hapo, tukakuta wamefariki dunia. Tukawa tumewaokoa. Mimi niliona tu watatu na mmoja, mimi ndo bahati nzuri mmoja alikuwa ni mdada. Nilimwokoa mdada mmoja. Nikawa nimevua hadi t-shirt yangu nilikuwa nimeivaa hapa, nikawa nampuliza nayo. Kaniambia kaka, kanisaidie kokota. Na peni inaniuma, tumempoteza ndugu yetu hapa kijiweni hapa, mama muuza miogo hapa. Tumempoteza mama kijiweni hapa, tulikuwa asubuhi nimeongea naye, kaniuzia miogo, kaniuzia na chai. Akaniambia mwanangu, haya maisha vipi? Kaambia mama, haya maisha tunavyoyaona tupambane hivyo hivyo mwaka uishe. Kaambia ila mamangu mimi naenda Moshi na treni. Naangalia hivi, namkuta tena Mungu kashampenda kuliko mimi nilioko duniani.
Pole sana. Labda kutokana na ajali hii una nini cha kusema?
Ninasema kwamba kwa sasa hivi madereva sawa au TANROADS waangalie kwamba kwenye zebra wajaribu kutengeneza hata bamzi moja kubwa. Kwa sababu kungekuwa na bamzi kubwa pale, lile gari lilivyofeli breki kwenye bamzi linge slow. Sasa kulikuwa hamna bamzi pale, ndio maana likapitiliza likapanda mpaka kule likakuta na watu wengine, maafa ndio alivyotokea. Kwa hiyo wajaribu kutengeneza hata bamzi moja mbili tatu. Tukiwa tunasema kwamba ni hivi na hivi, hatutapata suluhisho, atakuwa anatokea matatizo kama haya kila siku. Kila siku matatizo ni kama haya. Tutabaki tukiwa tunalia, tunapoteza ndugu zetu, tunapoteza wadogo zetu. Hatuna tutakachokifanya, suluhisho haike tu bamzi.
Gari imekuja pale kuvuta ile gari. Sawa, tuko live sasa hivi. Begi shika imeke ya lori. Kama unavyoona pia baadhi ya vitu nini.
Kwa jina naitwa Saidi maarufu Swaiba. Ni mkazi wa hapa Sinza, Sinza A. Nilikuwa nimetoka maeneo ya nyumbani na kuja maeneo ya Mlimani City hapa. Baada ya kufika maeneo hapa kituoni, tukawa tunasubiri gari lipite, kumbe hii gari ilikuwa inakuja ikawa imefeli breki, gari ya mafuta ya petroli ilikuwa inatoka maeneo ya Ubungo inakuja inataka kupaki hapa kwenye maeneo ya kituo cha Mlimani City. Sasa ikawa imefeli breki. Baada ya kufeli breki, hapa pembeni kuna wafanyabiashara ndogo ndogo hawa. Kuna mama mmoja hivi, huyu mama yeye anajishughulisha na biashara zake za miogo. Umeona bwana? Alikuwa ametoka kuchukua chenji, anarudi akazolewa na ile gari. Na pale mbele kulikuwa na vijana watatu walikuwa ni abiria wao. Walikuwa wamesimama hapa kituoni. Nao wakasombwa na ile gari baada ya kufeli breki. Unaona? Na kuna mwanadada mmoja yeye amejeruhiwa tu kidogo, amepata majeraha ya usoni, unaona bwana? Ila yeye hajapoteza maisha. Ndio hivyo ilivyotokea hii ajali.
Kwa chanzo hasa cha ajali ni nini?
Chanzo cha ajali ni kwamba hii lori imefeli breki.
Na kwenye mwendo mkali.
Haikuwa kwenye mwendo mkali, ilikuwa inaingia taratibu Inataka kupaki, sema ikawa imefeli brake. Sasa unajua kitu cha kushukiza, ikawa imeshapanda hapa kwenye hiki kizingiti hiki hapa na kuwavamia wafanyabiashara ndogo ndogo hapa. Unaona bwana? Ambaye ndio mama mmoja muuza miogo ambaye amefariki pamoja na abiria watatu ambao walikuwa wamesimama kwenye haya maeneo.
Naitwa Bosco Francis. Ni mfanya biashara maeneo haya hapa. Hii ajali inachosadikia hii gari, hii lori inavyosadikiwa kuwa imefeli brake. Sasa ilivyofika hapa hivi kuna gari ndogo ilipaki mbele kupisha watu wavuke barabara. Sasa kilichofuata ile gari simeshafeli brake, ikabidi aipandishe huku juu. Kupandisha huku juu ndo akagonga watu wanne, ambaye ni mfanyabiashara mmoja hapa na wapita njia wawili na watatu. Waliofariki ni watatu, mmoja ni majeruhi. Yeye alikuwa kwenye biashara yake hapo, si unaona hapo? Alikuwa anamhudumia jamaa mmoja ambaye na yeye pia amefariki.
Moja katika ambalo limetokea hapa Mlimani.
Sijajua huyu yupoje, hali yake ipoje, sijajua kwa kweli. Huyu imeshaongea kaka yangu, mimi akili mnanichanganya tu hapo. Ah, nimeshaongea bwana. Au hata wasomeki sio wana akili gani?
Majengo yako.
Saidi. Ndiyo, mume wangu ndo amepata majeraha. Mimi nilikuwa nyumbani sijakuwepo eneo la tukio. Amenipigia simu kwamba hapa pametokea ajali. Nikaona kama masiara, kaniambia kweli tena hapa watu wamekufa, mimi ndo nimeumia. Nikachukua pikipiki nyumbani na kuja hivi. Navuka nafika pale namuona. Ameumia kweli, damu zinavuja vuja, ameumia sehemu hii. Kaambia mwenye pikipiki mpeleke basi huyo kwenye PFC afu aende hospitali. Kasema sawa, mimi ndo nakuja hapa kuangalia usalama wa vitu, vitu vyenyewe ndio sijavikuta, nimekuta shagala bagala tu. Ndio nilivyofanikiwa kuvitoa, nimetoa tu lakini hamna vitu mle. Hamna biashara. Kulikuwa na viatu vya mchina, yebo yebo, vinywaji, pipi, makaranga, ubuyu, yani vitu vidogo vidogo hivi vya kula. Kwa hiyo kulikuwa na meza kama tatu hivi zote zimesagwa. Jina langu mimi Zubeda Saidi. Hapo pesa nimeokota shilingi 2000 tu nimeiweka hapa mguuni ndio nilokuwa nayo. Anaitwa Fadhili Habibu Silimu, yupo hospitalini Sinza.
Haya, mimi naitwa Hassan Mabuyu, nafanya kazi ya Asas Transport. Tumepata taarifa, mimi binafsi nilikuwa Orex kwenye kazi nyingine, nikapata taarifa ya kwamba gari yetu imepata ajali, lakini tulikuwa hatujajua ajali sababu yake ni nini. Kwa hiyo mpaka tungefika eneo la tukio tukajua sababu ya ajali, lakini kwa bahati mbaya dereva hayupo, ambaye yeye ndo alikuwa amesababisha ajali au ilikuwaje mpaka ikatokea ajali, hayupo. Lakini tulichofanya sasa hivi ni kunyanyua hiyo gari kuiweka pembeni, alafu atakata trailer, itakuja hozi nyingine itafunga. Baada ya kufunga, huu mzigo utatakiwa kwenda unakokwenda. Mzigo umepakiliwa Orex kwa mteja wetu, na sisi ni transporter, tunapeleka Kijitonyama pale Usalama wa Taifa.
Hamjafanya mawasiliano yote na dereva wenu kujua yuko wapi?
Ya, tumepiga simu, mimi binafsi nimepiga simu kwenye namba yake lakini hapatikani. Lakini taarifa nilizozipata nilipokuwa nimefika hapa ni kwamba baada ya ajali aliwekwa chini ya ulinzi, lakini kwa sababu watu walikuwa wanapilika pilika mbalimbali akawa ameondoka. Lakini aliwekwa chini ya ulinzi na askari, lakini baadaye akawa ameondoka, na nafikiri alizima simu, sababu simu yake haipatikani sasa hivi.
Majina yangu mimi naitwa Method Nzagamba, ni mkazi wa Mabibo, kota za jeshi kule.
Bwana Method, hebu tuambie jinsi hapa tukio lilivyotokea, wewe umesikia vipi ulivyofika ile eneo la tukio?
Kwa sababu nilipofika eneo la tukio, jinsi nilivyolisikia kweli sikulipokea kwa vizuri, kwa sababu madereva wanaambiwa siku zote wawe na utii wa sheria bila shuruti, lakini nadhani wao Wanakuwa hawana utii wa sheria bila shuruti. Kwa sababu hii ajali iliyotokea hapa nimeambiwa kwamba wamefariki watatu na dereva amekimbia. Kwa sababu watu wanatafuta riziki kando kando ya barabara hii. Dereva amekimbia. Kwa kweli utii wa sheria bila shuruti. Kwa sababu mimi ninavyoona mpaka dereva ameua hawa watu, kama angekuwa na uendeshaji ule wa ustaarabu, nadhani hata hao watu wasingewaua. Yaani kuna shida hapo mpaka kuwaua watu, ina maana labda alikuwa na mwendo wa sio rafiki mpaka amesababisha kuwaua watu watatu. Mimi yangu ni hayo tu.